Mwaga maji.
Mwanajamii.
Rabek.
Bwana wewe mzee wa matonge bwana, tulia tulia mzee wa matonge, tutafune hapa minyama na matonge yake bwana. Unaona mzee wako anavyo nini? Hapa tuna nyamatika, hapa tunatongenika.
Mzee Mtonge. Twende kazi.
Yani tonge linaliwa na nyama zinaliwa, tonge nyama.
Tonge nyama.
Sasa Mwanajamii la leo limeandika kuondolewa RPC Dodoma, kauli zake zimemponza.
Na bwana. Kwa mujibu wa Mwanajamii.
Kwa mujibu wa Mwanajamii.
Sio
Ndio jeshi la polisi laomba radhi, wadau wasema kuhamishwa haitoshi.
ndio.
Wadau wanasema maana make sikahamishwa, kaondolewa karudishwa makao makuu pale ndani.
Wanatakaje sasa wadau?
Watuhumiwa ubakaji wapandishwa kortini.
Ndio.
LHRC yauliza maswali 11. Sasa utaniuliza swali la kwanza ni nini?
Ndio.
Maswali.
Swali la kwanza lipo, nitakupa yote.
Tunataka yote.
Sasa lakini Nipashe la leo limeandika
Sawa.
Naam.
sakata binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya.
Ipi?
Ipi?
Kamanda aliyedai alijiuza atumbuliwa. Watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri.
Kwa siri mbona tumeona?
Mbona picha tumeziona hapa?
Picha sisi hapo hizo.
Jamani.
Sisi hapo sawa?
Na chumvi.
Aliandika maandishi nani?
Kwa siri.
Hebu tunaomba mwandishi. Nenda ndani
Tunataka maandishi. Picha si hapo hiyo.
Sasa kabla sijaingia ndani kuliangalia, kuna miongoni mwa maswali ya Dr.
Naam.
Henga kutoka LHRC anauliza, je, watuhumiwa ni maofisa wa jeshi lipi? Binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, afande nani?
Nafikiri mahakama itajibu.
Mahakama itajibu.
Sasa swali siliko mahakamani sasa.
Kwa sababu haya ndio maswali miongoni mwa maswali ambayo LHRC
Swali liko mahakamani.
Ndio maana sisi
Hatupaswi kulijadili.
wameibuka. Umesikia bana, na maswali 11 hayo.
ndio.
Maswali mengine, watuhumiwa katika hilo, watuhumiwa anasema katika tukio hilo walikuwa watano. Je, huyo mwingine ni nani na yuko wapi? Binti kwa ujumla watuhumiwa.
Watano kwa ujumla. Okay.
Unaona bwana? Unaona? Je, binti, unaona? Binti alilazimishwa kumuomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Je, muhanga yuko salama katika mikono ya waliomhukumu?
Ndio maana mimi kasacho.
Wanauliza.
Unajua swala hili liko mahakamani.
Yaani mimi ndo maana napatwa.
Manake wale waliomhukumu walidai kwamba binti anajiuza, alikuwa anajiuza. Sasa je, huyo binti yuko salama katika mikono ya waliomhukumu kuwa kama alikuwa anajiuza? Je, binti huyo kuwa katika mikono ya polisi akuathiri upatikanaji wa haki na ushahidi? Je, mtu kuwa kama anajiuza inahalalisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa?
Chumvi karibia maswali yote hayo si tulishajiuliza jana.
Je, yote sisi tulikuwa tumejiuliza jana.
Yes. Yes.
Msingi wa hii habari naona utabakia tu kwamba binti huyu yuko mikononi mwa nani?
Nani
Yuko kwenye asasi za kiraia,
Yuko nyumbani au yuko polisi au yuko
ama yupo kwenye polisi.
Polisi
wapi?
Kwa sababu kama leo hii unamtuhumu Musa alafu mimi ndio niko naye lakini anaishtakiwa Kitenge.
wapi? Ndio. Ndio.
Nakuelewa.
Unaelewa?
Nakuelewa. Nimemuelewa Zembwela.
Basi. Basi. Basi.
Umetumia kodi ya kikubwa.
Yaani kama hebu rudie tena kwa yule ambaye hajakuelewa, maana mzee wa Matonge kakuelewa vizuri.
Musa anatuhumiwa, mimi ndio niko naye,
Ndio.
alafu
Wewe ndo tunakushtaki.
Mimi ndio nimeshtaki.
nini kinatokea?
Basi. Hapo sasa mimi nimeelewa. Nimeelewa. Nimeelewa.
Yaani wewe hapo ndio umekuja kumshtaki Musa.
Alafu mimi nipo kwa Zembwela.
Ipo kwangu.
Nipo kwa Zembwela. Chumvi, sijui unaelewa?
Wewe uko kwa ndio.
Wewe umeenda kunishtaki mimi. Alafu mimi nipo kwa Zembwela.
Hapo nimeelewa. Nimeelewa.
Kurasa za magazeti.